بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 28 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1446، katika darsa ya kitabu Durus Muhimma li'ammati al-umma للعلامة عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulikuwa tuendelea kusoma shurut za la ilaha illa Allah, na tulifikia sharti la tatu katika masharti ya la ilaha illa Allah. Tulitanguliza kutaja na tukaeleza kwa kirefu kuwa la ilaha illa Allah haitamnufaisha mwenye kuitamka mpaka atekeleze masharti yake. Bimaana yakikosekana masharti hayo, basi kutamka kwake kwa la ilaha illa Allah hakutamsaidia, pamoja na kuwa itamka. Tukataja masharti mawili. Sharti la kwanza tulilolitaja sharti la al-ilm, al-ilmu al-munafi liljahl. Tukaeleza na sharti la pili al-yaqinu al-munafi lishakki warayb. Na leo biidhnillahi ta'ala, haya masharti mawili tulieleza kwa kirefu. Leo insha Allah tutaanza na athalithu min shurutiha al-ikhlasu al-munafi lishirki war-riya. Bimaana mtamkaji wa hii kalima la ilaha illa Allah ni lazima atamke neno hili kwa ikhlas. Bimaana asiwe katika kutamka kwake amshirikisha yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatamki neno hili kwa ajili ya kujionyesha. Bimaana asli ya kutamka kwake atamka ili watu wamuone, sio kuwa alitamka akiwa ndani ya moyo wake aliitakidi kama walivyokuwa wanafiki. Kama qala Allah tabaraka wa taala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, hawakuamrishwa waliopewa vitabu kabla yenu isipokuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tena wamtakasie yeye dini. Bimaana matendo yote wamtakasie Allah subhanahu wa ta'ala. وكما قال جل وعلا ألا لله الدين الخالص, dini iliyotakasika iliyo safi kabisa ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. وفي الصحيح عن نبينا صلى الله عليه وسلم أنه قال: أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه. Kwa yule atakayejishindia zaidi na kupata saada zaidi ya shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama ni yule aliyetamka la ilaha illa Allah kwa ikhlas, khalisan min qalbi. Taja ile shart, khalisan min qalbi, iwe atamka hili neno kwa ikhlas ndani ya moyo wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fashtarata alayhi salatu wassalam al-ikhlas. Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa akaweka sharti Ili kupata hili alilolitaja la shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule anayetamka la ilaha illallah awe na ikhlas. An takuna nabi'atan min qalbin mukhlisin lillah, iwe lile neno limechipuka katika moyo ambao ni wenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala kutamka kwake. Lam yurid bihadhihi alkalimati wa bi'a'mali ad-din illa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana hataki kwa kutamka neno hili na kwa matendo yake ya dini, matendo yake mema, hamtaki yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ala lillahi ad-dinul khalis. Wal khalis huwa as-safi an-naqi alladhi laysa fihi sha'ibatu shirkin au riya'in au nahwi dhalika. Khalis bimaana iliyo safi kabisa, hakuna uchafu ndani yake wa ushirikina, kujionyesha na mengineo katika yale yanayochafua ikhlas ya Muislamu. وفي معنى الخالص لغة تأمل قول الله تعالى. Ukitaka kujua maana ya al-khalis iliyotakasika safi kabisa katika lugha ya Kiarabu, tizama hii aya ya suratu an-Nahl. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa inna lakum fil an'ami la'ibra, na hakika katika wanyama nyinyi mna mazingatio. Nusqikum mimma fi butunihi, tunakunywesheni katika vile vilivyomo matumboni mwao. Min baini farthin wa damin, vikatoka baina ya mavi, kinyesi, na damu, kinyesi kilicho katika tumbo la yule mnyama na damu, kukatoka nini? Akasema labanan khalisan saighan lisharibin, kukatoka maziwa safi tena mazuri kwa wanywao. Yule anayekunwa yuanwa saighan lisharibin, hata akijua pale anapotoka pia bado yuwayanwa na yuwastarehe. Unafahamu? Ateremsha tu yeye. Mwana mtu akapewa Brookside hapo ambao hakunwa, ama KCC ambao hakunwa, mashaallah, yuanwa vizuri kabisa, raha. Hata ukamwambia vipi, wewe wajua maziwa toka wapi? Haya maziwa yamepita kwenye kinyesi cha mnyama na damu yake, sema mpaka uchoke. Yeye wayaona safi kabisa, meupe. Alhamdulillah. Wallahi kuna mazingatio hapa ndani. Yapita vipi, yatoka vipi yale maziwa namna ile, wakati yamepita katikati ya vitu hivyo vilivyotajwa? Ndio maana Allah akasema muna mazingatio hapa ndani, zingatieni nyinyi. Hizi ni katika neema za Allah juu yenu wanadamu, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awapeni nyinyi maziwa safi kabisa, khalisan saighan lisharibin, na mtu akayanwa vizuri, pamoja na kuwa yajua yatoka wapi. Na pengine akimwona yule mnyama akibwaga kinyesi chake pale akachefukwa na roho, ah, chafu, kwanuka, lakini mbona maziwa wanwa tena vizuri kabisa. Ni katika neema za Allah juu yetu. Ay safiyan naqiyan laysa fihi shaibatu damin wala shaibatu farthin. Iangalia yale maziwa yanavyotoka meupe safi kabisa, ndani huwezi kupata damu damu, ule uchafu wa damu ama kinyesi kile. Maa annahu yakhruju min baini farthin wa damin, pamoja na kuwa yale maziwa yapita katikati ya kinyesi, katikati ya mavi ya yule mnyama ndani ya tumbo na damu. Lakinahu yakhruju fi ghayati as-safa wa tamami an-naqa, lakini yatoka katika hali safi kabisa, upeo wa usafi. Wa ikhlasu al-ibadati lillahi rabbil alamin an takuna al-ibadatu safiyatan naqiyya. Hivyo hivyo katika ibada, unapomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ibada yako ni safi kabisa, hakuna ndani yake ushirikina wa aina yoyote. Lam yurad bihi illa Allah subhanahu wa ta'ala, hatakwi katika amali ile isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
فإذا جعل مع الله عز وجل غيره في العبادة خرجت عن هذا الصفاء والنقاء فلا تقبل. Kwa hivyo akiwekwa mwingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika ile ibada, basi ile ibada yatoka katika huu usafi na ndio haikubaliwi. ولهذا يقول الله سبحانه في الحديث القدسي، الله سبحانه وتعالى سيما katika الحديث القدسي، أنا أغنى الشركاء عن الشرك، mimi ni mkwasi zaidi kuliko wale wanaoshirikishwa na mimi katika jambo ambalo ameshirikishwa mwingine. Man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi, yoyote anayefanya amali yoyote akanishirikisha mimi na mwingine asiyekuwa mimi, taraktuhu wa shirkahu, na aende kwa yule anayemshirikisha aone atakachompa mimi namwacha na amali yake ende nayo kwa yule. Allah hana haja nayo. Walikhlasu mahalluhu wa manba'uhu alqalb, na ikhlas mahala pake na pale inapotokea ni katika nini? Moyo. Walihadha qala almusannif rahimahullah khalisan min qalbihi, sababu ikhlas iko ndani ya nini? Ndani ya moyo. Hili ni sharti la tatu, al-ikhlas. Awe mtu anapoitamka la ilaha illa Allah aitamke kwa ikhlas. الرابع من شروطها، شرط لأن الصدق المنافي للكذب، kuwa mkweli, awe ataitamka hii kalima awe na ukweli katika kuitamka kwake. Kinyume chake ni kuwa mwongo kama walivyokuwa wanafiki. Bi an yaqulaha sadiqan min qalbihi, awe ataitamka hii kalima akiwa ni mkweli ndani ya moyo wake, kama fi alhadithi an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sidqan min qalbihi illa harramahu Allahu ala an-nar, illa harramahu Allahu ala an-nar. Hakuna yeyote yule anayeshuhudilia la ilaha illa Allah, hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah, na kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, sidqan min qalbi, kwa sharti awe mkweli katika moyo wake. Basi huyu anayefanya hivyo, illa haramahu Allahu ala an-nar, isipokuwa Allah atamharamishia huyu bwana kuingia motoni, bimaana hendi motoni. Fashtarata alayhi salatu wassalam as-sidqa fi hadhihi al-kalima. Kwa hivyo mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akaweka sharti hapa kuwa mkweli katika kutamka hili neno. Wasidqu fiha an yakuna ma yaquluhu bilisanihi yantawi alayhi qalbuhu, na ukweli katika kuitamka la ilaha illa Allah ni iwe kile anachokitamka chaambatana na kile kilichoko ndani ya moyo wake, bimaana hakuna tofauti katika kile anachokitamka, shahada anayoitamka na kile kilichoko ndani ya moyo wake, bimaana ni mkweli ndani ya moyo wake na kile anachotamka pia ni mkweli. Ama idha kana yaquluha bilisanihi wala ya'taqidu madlulaha biqalbihi fahadha huwa almunafiq. Ama yule anayetamka kwa ulimi lakini haitakidi maana yake katika moyo wake, huyu ni munafiq. ولهذا قال الله سبحانه إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. Wanapokujilia wewe wanafiki husema twashuhudilia hakika wewe ni mtume wa Allah, innaka la rasulullah. Allah sema wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, na Allah yuwajua hakika kuwa wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, na Allah ashuhudilia kuwa hakika si vinginevyo wanafiki ni waongo, pamoja na kuwa walikuwa wakitamka lakini waongo, sababu hawakuwa wakweli ndani ya nyoyo zao. Ay kadhibuna fi anna ma qaluhu bialsinatihim la ya'taqidunahu fi qulubihim, wamekuwa waongo sababu kile wanachokitamka kwa ulimi wao hawakiitakidi ndani ya nyoyo zao.
Faman yaquluha bilisanihi qawlan mujarradan wa qalbuhu la ya'taqidu ma dallat alayhi fahadha kadhibun la tuqbalu minhu hadhihi alkalima. Kwa hiyo yoyote anayetamka kwa ulimi, kutamka tu, lakini moyo wake hauitakidi yale maana yaliyoko ndani ya hii kalima, basi huyu ni muongo na wala hatukubaliwa kutoka kwake yeye hii kalima anayoitamka. Kwa lazima awe mkweli. Hili ni sharti la nne. Alkhamis, sharti la tano, alkhamis min shurutiha almahabbatu almunafiyatu lilbughdhi walkurh. Almahabba nini maana yake? Bi an yuhibba qailuha Allah azza wa jalla wa rasulahu sallallahu alayhi wasallam wa din alislam wal muslimin alqa'imin bi awamiri Allah alwaqifina 'inda hududihi. Awe atapenda yule anayetamka hili neno, awe atampenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kweli, na kuipenda dini ya Uislamu na kuwapenda Waislamu wanaosimamia maamrisho ya Allah na wanaosimama katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala hawayapiti. Wa an yubghidha man khalafa la ilaha illa Allah, na achukie anayekhalifu la ilaha illa Allah. Wa ata bima yunaqidhuha min shirkin wa kufrin, na akayafanya yanayochangua la ilaha illa Allah katika ushirikina na kufur. Wa mimma yadullu ala ishtirati almahabba, na katika dalili zinazoonyesha kuwa mahaba ni sharti, qaulu Allah subhanahu wa ta'ala an al-kuffari wal mushrikin, ni maneno yake Allah akiwazungumzia makafiri na washirikina. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, wapo katika watu wanaoweka washirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, yuhibbunahum kahubbillah, wakawapenda kama wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana wakashirikisha katika nini? Mahabba. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale walioamini wampenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko washirikina wanavyowapenda wale wanaoaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna mahabbata almu'minina lillahi azza wa jalla mahabbatun khalisa, kwa sababu mahaba ya waumini kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni mahaba safi, hayana uchafu ndani yake. Wa amma mahabbatu almushrikina lillahi famahabbatun suwiya fiha ghayru Allah billah, ama mahaba ya washirikina kumpenda Allah ni mahaba ambayo wamesawazisha ndani yake asiyekuwa Allah na Allah, bimaana wameshirikisha. Walihadha yaquluna yawm alqiyamati idha udkhilu an-nar, kwa sababu hiyo washirikina watasema siku ya kiyama watakapoingizwa motoni, tallahi in kunna la fi dhalalin mubin idh nusawikum bi rabbil alamin, wa apa wallahi, hakika sisi tulikuwa katika upotofu wa wazi tulipowasawazisheni nyinyi na Mola mlezi wa walimwengu wote. Fala ilaha illa Allah inma tanfa'u indama takunu nabi'atan an mahabbatin lillahi azza wa jalla. Kwa hivyo la ilaha illa Allah itamfaa mja wakati inapotokana na mtu ambaye ampenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa mahabbatin lihadhihi alkalimati alazima, na kuipenda hii kalima adhimu, wa mahabbatin lima dallat alayhi, na kupenda yale maana yaliyoko ndani ya hii kalima, min tauhidillah, katika kumpokesha Allah, wa ikhlasi dini lahu, na kumtakasia Allah dini, yani amali zake, wa mahabbatin li ahliha wa a'maliha, na kupenda watu wa la ilaha illa Allah na matendo yanayoangukia chini ya la ilaha illa Allah katika swala na saumu na zaka na nyinginezo. Wa min ad-du'a al-azim al-ma'thur an nabiyina alayhi salatu wassalam, wa as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbik, katika dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa as'aluka hubbak, Kwa amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku yeye kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa hubba man yuhibbuk, na kuwapenda wale wanaompenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika, na kupenda zile amali zinazonikaribisha mimi katika kukupenda wewe. Wa fi hadithi Anas radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu yakiwepo kwako wewe utapata utamu wa iman. Iman ina utamu kama vile kuna chakula kina utamu, iman ina utamu wake. Man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Jambo la kwanza, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wapendeza zaidi kwake yeye kuliko yoyote mwingine. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na ampende mwenzake, ampende yule anayempenda, hampendi isipokuwa kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, na achukie kurudi katika ukafiri baada ya kuwa Allah amemuokoa kutokamana na ukafiri, kama vile anavyochukia kutupwa ndani ya nini? Ndani ya moto. Hakuna mtu ambaye apendelea achukuliwe hapa duniani atupwe ndani ya moto, kila mtu achukie. Basi uchukie ukafiri hivyo, uchukie kurudi katika ukafiri kama unavyochukia kutupwa ndani ya moto. Umurun thalatha, haya mambo matatu. Aslun, kuna msingi, wa tafri'un, na baada ya msingi kuna kitagapo chatokea, wa nafyun lilmudad, na kukanusha kinachokwenda kinyume na hili. Al-aslu mahabbatullah azza wa jalla, asli ni kumpenda Allah. Wa tafri' mahabbatu ma yuhibbuhu Allah azza wa jalla, hiki ndio kitagapo, kupenda kile anachokipenda Allah. Wa nafyu al-mudad an yakrah an yauda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allah azza wa jalla minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, kukanusha kinachokwenda kinyume na mahaba hayo, bimaana uchukie kurudi katika kufur baada ya kuwa Allah amekuokoa, kama unavyochukia kutupwa ndani ya moto. Kwa hivyo katika masharti ya la ilaha illa Allah ni wajib mtamkaji wa hii kalima ampende Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, aipende dini ya Uislamu, awapende Waislamu wanaofuata maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo, na achukie. Kupenda maana yake na huku upande wa pili wachukia kile kinachokhalifu la ilaha illa Allah, wamchukia yule anayekhalifu la ilaha illa Allah, anayemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajib kumchukia. Nikiwaambieni kuna watu ambao wanyoshiwa vidole kuwa mashekhe walinganizi, kisha wapenda makafiri na wasema wazi, utaamini wewe? Kuna watu wasema wazi, ana uhibbu al-kuffar, mimi nawapenda makafiri. Huwa kila siku mimi nawaambia na nawatajia mfano wake nani? Al-Jufri, mara nyingi namtaja. Mimi leo nataka niwasikilizishe mwenyewe akisema. Mabati mzuri clip nimeangalia iko karibu. Msikilizeni Al-Jufri asemaje. Asemaje?
حتى الكافر أنا أحب الكفار. أيوة أقولها بملء فمي، أيوة أنا أحب الكفار. فضلا أنا أحب الإخوان المسلمين وأحب الشيعة وأحب البوذيين وأحب الكفار دول المسلمين طبعا ما نكثر، وأحب السلفيين الوهابيين وأحب كله.
Nasikia. Yapenda kila mtu. Ankose Iblis tu ndo hajamtaja. Iblis madhakara. Ilikuwa bado Iblis tu amtaje. Yapenda penda tu. Penda makafiri. Sema mimi napenda makafiri kabisa. Sasa hili sharti analo hili. Sharti ile khalifu wazi. Wewe vipi utawapenda makafiri wakati Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu la yuhibbul kafirin, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, fa in tawallaytum fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah asema wazi kuwa hawapendi makafiri. Wewe Allah asema hawa hawapendi, wataka kujifanya wewe ni nani wewe? Aliyewaumba subhanahu wa ta'ala asema hawa hawapendi.
Bali akaamrisha hilo, jahidil kuffara wal munafiqina waghlud alayhim, amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hivi huyu bwana anapozungumza atakuwa yeye ni mbora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? So Mtume sallallahu alaihi wasallam tukisoma katika sira yake aliwapiga vita kufar, aliingia katika jihad fi sabilillah dhidi al-kuffar. Huyu yasema wapenda bwana. Na ndio maana ile ninio mswada wa Rand ule walipotaka kuupitisha, ambapo ndani pamepangwa namna gani kuuharibu Uislamu, Al-Jufri alialikwa na Amerika akachukuliwa katika wale ambao wapitisha ule mswada, na yeye akaukubali na akazungumza akajisifu kuwa ameunga mkono ule mswada. Basi mtaletewa hapa na makhurafi, alafu kuna shekhe kubwa limekuja la kulingania katika nini? Katika mambo haya aliyozungumza. A'udhu billah, na'udhu billahi min sharrihi. Watu waovu sana, wallahu almusta'an. Turudi hapa. As-sadisu min shurutiha, sharti la sita katika masharti ya la ilaha illa Allah, ndio ujue muhimu wa kusoma tauhid, umuhimu wa kuisoma la ilaha illa Allah ukaelewa maana yake na masharti yake. Huwezi kufanya kama kitendo alichokifanya cha ujahil huyo Al-Jufri. Na ndio maana nilizungumza siku zile wakasirika, kwamba huyu ndio Abu Jahal wa zama hizi. Abu Jahal, usimsikie sema uhibbu salafin, kadhabun ashir, ana chuki mbaya dhidi ya ahli sunna, mbaya sana, ana chuki mbaya sana, asema tu. Asadisu min shurutiha, sharti la sita katika masharti ya la ilaha illa Allah, ambao ni sharti muhimu na ni wajib kwa Muislamu kujua masharti haya. Alinqiyadu almunafi litark, alinqiyadu almunafi litark. Alinqiyad huwa alistislamu, ni mtu kujisalimisha, kujisalimisha chini ya hii kalima. Watawa'iyatu walimtithal liamri Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kutii na kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ilaha illa Allah ta'ni istislam al-abdi lillahi azza wa jalla. Maana la ilaha illa Allah ni kuwa mja ajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanqiyadahu li shar'ihi, kujisalimisha katika sheria ya Allah kwa kuifuata, wa ta'atihi li amri jalla fi ula, na kumtii Allah amri yake. ولهذا يقول جل وعلا ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى. Allah subhanahu wa ta'ala akaliweka wazi kuwa na mwenye kuelekeza uso wake kwa Mola wake, akajisalimisha kwa Mola wake, naye akawa anafanya wema, basi huyo hakika amekamata fundo lililo madhubuti kabisa, ambao ni la ilaha illa Allah. Ay bila ilaha illa Allah. Wa yaqulu jalla wa ala wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, na murejee kwa Mola wenu kwa kutubia na mujisalimishe kwake. Ay inqadu wamtathilu, jisalimisheni na mutekeleze maamrisho yake. Fa ahlu la ilaha illa Allah haqqan man yastaslimuna lillahi inqiyadan wa tawa'iyya wamtithalan liawamirihi jalla wa ala. Kwa hivyo watu wa la ilaha illa Allah wa haki, wale wa kweli, hujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa utiifu kabisa, akatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-inqiyadu al-munafi litarki. As-sabi'u min shurutiha, sharti la saba katika haya masharti muhimu ya la ilaha illa Allah, القبول المنافي للرد. القبول المنافي للرد. القبول أي لهذه الكلمة، kulikubali hili neno na kutolifanyia kiburi, ukawa utalikubali hili neno.
Walima taqtadhihi min tauhid Allah azza wa jalla, na kadhalika kukubali yale yanayokupasa chini ya kalima ya la ilaha illa Allah katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, wa ikhlas ad-din lahu, na kumtakasia amali Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu fi sha'ni al-mushrikin, Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia washirikina asema innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, wao walipokuwa wakiambiwa la ilaha illa Allah, hapana mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yastakbirun, walikuwa wakijivuna na kufanya kibri. Wayaquluna, na wakisema wao, a inna latariku alihatina lishairin majnun, hivi sisi tuiache miungu yetu kwa ajili ya huyu mtunga mashairi mwenda wazimu, huyu mshairi mwenda wazimu, mtunga mashairi mwenda wazimu, tuache si miungu yetu kwa ajili yake, fanya kibri. Fadhakara min halihim annahum abaw an yaqulu la ilaha illa Allah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akataja katika hali yao hawa mabwana walikataa kusema la ilaha illa Allah, wa an yaqbalu hadhihi alkalima wama dallat alayhi min tauhid Allah azza wa jalla, na walikataa kuikubali hii kalima na maana yake iliyomo ndani yake katika kumpokesha Allah azza wa jalla, wa ikhlas ad-din lah, na kumtakasia Allah dini, yani amal. Wao wakakataa sababu walikuwa waelewa maana la ilaha illa Allah ni wawache vyote wanavyoviabudu pasi na Allah, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sharti la mwisho ambalo tutamalizia leo insha Allah, athaminu min shurutiha, sharti la nane katika masharti ya la ilaha illa Allah, al-kufru bima yu'badu min duni Allah, ni kukanusha na kuvikataa vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anayeabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala uwe utamkanusha na kumkataa. Kama qala Allah ta'ala, faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa, basi anayemkataa sheitan na kila kinachoabudiwa pasi na Allah kikiwa radhi akakikataa na akamwamini Allah, bila shaka amekamata kishikio madhubuti ambayo ni la ilaha illa Allah. Waqala sallallahu alayhi wasallam, man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min duni Allah haruma maluhu wa damuhu, mwenye kusema la ilaha illa Allah, akatamka la ilaha illa Allah na akakufuru vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah, bimaana akavikanusha na kuvikataa vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah, basi ni haramu mali yake na damu yake kuimwaga ovyo, haifai, na mali yake pia haifai kuingilia kwa Muislamu. Fahadha qaidun la takunu la ilaha illa Allah maqbulatan illa bihi. Kwa hivyo hapa kuna kifundo kimewekwa hapa, ni sharti hapa limewekwa, haikubaliwi hii la ilaha illa Allah isipokuwa kwa sharti hili, al-kufru bima yu'badu min duni Allah, kukanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah, bilbaraati minashirki wa ahlihi, kwa kujitenga kutokamana na ushirikina na kujitenga na washirikina. Usiseme kama Al-Jufri, mimi nawapenda makafiri, usiseme ana uhibbu al-kuffar, la, bali jitenge na washirikina na jitenge na shirki yenyewe, kama alivyosema Ibrahim alayhi salam, innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani, mimi niko mbali kabisa, nimejitenga na hivyo mnavyoviabudu pasi na Allah, isipokuwa yule aliyeniumba mimi. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min duni Allah. Tizama hii aya, Allah subhanahu wa ta'ala atueleza sisi Waislamu kuwa tuna mfano mzuri kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hakika nyinyi mna mfano mzuri kwenu kwa Ibrahim na wale waliokuwa pamoja naye. Sikilizeni haya maneno makini kabisa. Huo mfano mzuri ni katika lipi? Asema idh qalu liqaumihim, Walipowaambia watu wao, wamewaambia nini watu wao? Sudeso, nisikia vizuri? Haya, wamewaambia nini watu wao? Idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum, hakika sisi tumejitenga nanyi, hatuko pamoja na nyinyi. Wao tu, wa mimma ta'buduna min dunillah, na hayo mnayoyaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wakajitenga na shirki na washirikina. Hebu fikiria wewe upate jitu kama Al-Jufri lazungumza maneno gani sasa, wakati mitume wa Allah wazungumza maneno haya alayhi salatu wassalam. Yote hii kujipendekeza kwa kufar, na sallallahu alaihi wasallam. Hii dini ya ajabu, dini ya mahurafi hii. Dini ya ajabu sana. Wallahu almusta'an. Na'udhu billahi min sharrihim. Itikadi zao chafu sana. Tena wakasema wabada bainana wa bainakum al'adawatu walbaghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Mwanzo tunakataeni mwanzo, na umekusha dhihiri uadui na chuki za wazi kati yetu sisi na nyinyi. Ni uadui kwenda baina yetu sisi na nyinyi, ni chuki na uadui mpaka mtakapomwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Katangaza baraa ya wazi kutokamana na shirki na kutokamana na washirikina, na hapo utakuwa umetekeleza sharti la la ilaha illa Allah. Pamoja na kuwa tukiyasema hayo haijamaanisha kuwa umdhulumu kafiri, tuje kuambia umdhulumu, lakini usimpende. Na mahaba yako ndani ya moyo ni ibada ya moyo. Hata mtu hakuoni wewe katika sura yako wala nini. Sasa hii pia washindwa bwana, iko ndani ya moyo wako kuwa wewe humpendi huyu sababu ya ushirikina aliokuwa nao na kufru aliokuwa nao. Ndio utekeleze hili sharti la nane, الكفر بما يعبد من دون الله. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.